Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu sasa hivi wapo katika kile kilele cha Simba Day. Unafahamu kwamba tarehe 19 ya mwezi wa 9 wanakwenda kuweza kuadhimisha ile siku yenyewe ya Simba Day. Sasa unafahamu pia wekundu wa Msimbazi msimu uliopita walikuwa wakishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo walipoweza kuishia katika hatua ya robo fainali na kuweza kutolewa na Kaizer Chiefs. Sasa safari nyingine tena ya matumaini inaanza tena upya kuelekea kuweza kulitafuta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa wekundu wa Msimbazi, na safari hii wanakuambia kwamba hawaendi kuishia hatua ya robo fainali ambao wamekuwa wakiweza kuishia. Safari hii wanaenda kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo ratiba ya klabu bingwa barani Afrika imeweza kutolewa na klabu ya wekundu wa Msimbazi imeweza kupangiwa timu ya kuweza kucheza nayo siku na pia tarehe imeweza kutajwa. Sasa mimi nimekusogezea hapa kuhusiana na full details zote na kile ambacho alichokisema CEO Babra kuhusiana na mechi hiyo. Unaambiwa kwamba hii klabu inapatikana kule nchini Botswana. Jina lake kamili inaitwa Jwaneng Galaxy. Unaambiwa baada ya klabu ya Jwaneng Galaxy kushinda hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya DFC ya Afrika ya Kati kwa mabao 2-1. Sasa ni rasmi watakutana na klabu ya Simba hatua ya kwanza ya klabu bingwa Afrika kuelekea kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika msimu wa 2021-22. Jwaneng ambayo inakutana na Simba Oktoba 15, kati ya Oktoba 15 hadi 17 2021 kule nchini Botswana. Kwa wekundu wa Msimbazi unaenda kuanzia kule ugenini. Unaambiwa Galaxy ni mabingwa wa ligi ya Botswana. Msimu uliopita walitoa ubingwa mbele ya klabu ya Township Rollers ambapo walimaliza ligi katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya huko nchini Botswana. Sasa CEO Babra ameweza kuwatoa hofu wana Simba na mashabiki wa klabu hiyo kuhusiana na mchezo huu, wakizani kwamba huenda akatokea kama alivyotokea kwa klabu ya Young African, lakini yeye ameweza kutoa tamko baada ya CAF kuweza kuwatangaza kwamba watacheza na klabu hiyo siku ya kati ya tarehe 15 hadi tarehe 17, na kusomea kile ambacho alichokisema CEO Babra. Anasema kwamba, na mnukuu, anasema kwamba Simba kwa sasa ni klabu kubwa Afrika. Hapa akasema kwamba hapa hatuna wapinzani wa kuweza kupingana na sisi kwa sababu rekodi zao na imani hawa tunawafunga, rekodi zao sio kubwa za kutisha kama hawajaweza kufika hata hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, basi hii timu tunaweza kuwafunga kirahisi kwa sababu nimeongea na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa na ametuhakikishia kwamba kikosi chake kiko bora kabisa kwa ajili ya kuweza kupambana katika mchezo huu. Kwa hiyo ana imani kabisa wataenda kupata matokeo huko nyumbani ugenini mwa Jwaneng Galaxy, kwa sababu ana imani timu hii ni ndogo kuweza kushindana na wekundu Msimbazi. Ukiangalia kwenye rekodi na takwimu zinaonyesha wekundu Msimbazi iko juu sana kuliko hii klabu, lakini mpira unadunda dakika 90. Tuachane na maneno ya CEO Babra, huenda kinaweza ikatokea chochote kati ya klabu hii ya Jwaneng Galaxy.
Kwa sababu ukifika klabu bingwa barani Afrika pia wewe ni bora kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo kila mtu ni bora pale anapoenda kucheza katika mashindano hayo, kwa sababu katika ligi yake ametoka ni mtu wa kwanza, basi anaweza kuleta changamoto yoyote katika mashindano haya.